Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yanazidi kuiva, mambo yanazidi kunoga. Nimetoka kuletea live ambayo CAREN Simba pamoja na Rushaynah wameweza kuingia na wakamchana Diva the Boss kuhusiana na issue ya Fred Vunjabei. Sasa Diva the Boss bwana, na yeye ameweza kuingia live na kuachana Rushaynah pamoja na CAREN Simba. Diva the Boss yeye kaficha sura yake na amewachana gizani, kwa hiyo ni sauti tu ndo inasikika. Mambo ni mazito kweli kweli, mtu wangu. Sasa hapa Diva the Boss, mimi siongei sana, tusikilize kitu ambacho kawachana hawa watu CAREN Simba pamoja na Rushaynah, na akampongeza sana Official Nai kwa kutoingia kwenye hiyo battle, kwa sababu walikuwa ni watu watatu, CAREN Simba, Nai pamoja na Rushaynah. Kwa hiyo Official Nai ikaonekana akajitoa, wamebaki wawili, CAREN Simba pamoja na Rushaynah wanamshambulia Diva the Boss.
Mshamba kunichamba nani pale? Huyo Rushaynah. Huyo Rushaynah mshamba tu, anatakaga kiki, hana chochote mjini cha maana anachofanya. Kwani uongo? Mnajua shilingi ngapi huyo? Mnajua shilingi ngapi? Mnyi mnamjua vizuri huyo. Kahaba, nani amfahamu? Anasema mimi zimeniruka, mimi naye nani zimemruka? King'ang'anizi tu. King'ang'anizi tena mking'ang'anizi usiokuwa na aibu. Wale wote wake wenza, yule wa juu mke mwenza, wa chini mke mwenza. Wote wale pale. Sijui ashai kulala threesome wale. Sijui yani ngoja mimi ndo niwasuuze, naona walikuwa hawajui kusuuzwa. Ngoja niwasuuze. Wale wanawake wote pale unawaona wanamtaka mwanaume mmoja. Huyo Rushaynah hana utoto wote, mtu mzima. Eti anasema Zailisa haziwezi kugombana naye. Ugombane na Zailisa unamweza? Uso umekuparama wewe, Zailisa unamweza? Uso umekuparama. Tena omba muitani, mimi sipendi kabisa mambo ya kipumbavu. Kinakujaga kucomment kwenye page yangu kila siku. Sijui huwa anawashwa nini. Yaani akisikia tu niko kwenye kuposti vitu kimbelembele, huyo kaja naitaneni. Hey. Yaani nilikuwa nimelala. Mshamba hana mbele hana nyuma. Huyo Rushaynah maisha yake mnajua huyo. Mnayajua. Eti Diva siwezi kugombana naye kwa sababu ananiogopa, ananijua, namjua vizuri sana. Yule alikuwa anauza laptop, kuna kaka mmoja hivi alikuwa na kiduka chake cha laptop, sijui kwa inaitwa MacBook nini. Kilikuwa kiko pale, mnajua Kinondoni, karibu na opposite na computer sijui nini, sijui sasa hivi inaitwa sijui laptop center, sijui computer center.
MacBook set.
MacBook Center, Kinondoni alikuwa anauza yule duka. Tulikuwa tunaenda pale kununua simu, niwaambie. Akaja kutembea na mwanaume ambaye ndio huyo alikuwa anauza hilo, ndio mwenye hilo duka. Mke wake alimtukana yule, alitaka kumpiga. Mimi namjua vizuri, kwanza namba moja, mchonganishi namba moja yule. Ndio maana kwenye kundi la kina Hamisa Mobetto walikuwa hawamtaki. Wale kwenye hilo duka, kuna duka hivi guys, hilo alikuwa anafanya kazi, anauza simu hapo. Alikuwa anatandikaga mishungi. Sio mtoto yule kwanza, 30 something, unaona sura yake ilivyo. Alikuwa kila wasichana akipelekwa pale, mmoja yule dada anamjuaga yule. Sasa hivi amefungua duka lake mwenyewe. Kwanza alikuwa anamsimanga dada wa watu. Kila wanawake walikuwa wakipelekwa pale wanaachishwa kazi, anamwambia yule mwanaume awaachishe, awafukuze. Yule mtoto wa roho mbaya yule. Yaani mtoto ana roho mbaya mbaya, mchonganishi, mtoa maneno from one place to another. Huyo mkubwa sijui mkubwa katisha, mkubwa katisha vipi wewe naye? Sijui ataletea vitu liquor store, maana hana ofisi, ofisi yake tu Wasafi. Liquor store yako, we CAREN Simba, hiyo liquor store yako. Una kwanza huyo CAREN Simba hivi anawashwa nini? Hivi imekuweje na huyo CAREN Simba naye?
Mimi nimeshangaa.
Mimi mwenyewe nimemshangaa. Malaya wa mjini mnataka kuongelewa mpate mabwana na vifollowers. Naona sijui kaachwa na yule mcheza mpira. Hivi unajua story ya mcheza mpira? Nikwambie, sikia nikwambie, alikuwaga kwenda kumroga yule. Mimi sipenda kuongea mambo ya watu. Hivi mnajua yule CAREN Simba aliendaga kumroga yule mcheza mpira? Alienda kumroga, jamaa akawa hajielewi, sijui kaweje, performance kashuka. Hela, alikuwa anataka hela kwa mwanaume. Mimi alikuwa ananiambia sana, namwambia mimi nachatigi naye vizuri, yani nimemshangaa kwa sababu mimi sinaga matatizo naye. Namwambia nitumie saa, umenunua bei gani? Ananitajia na posti. Nitumie hiki na posti. Yule mtoto yule mwanga mwanga, nakwambia kazi yao kuroga wanaume mjini hapa. Leo ngoja tuongee.
Mimi hapa naongelea maana wameanza wenyewe, wanataka wenyewe kazi yao kuroga wanaume mjini. CAREN Simba anataka kuongelewa, huyo sijui Rushaynah anataka kuongelewa alivyopara uso ulivyomparama mtoto ana uso ule wa kizee kabisa pale alipo. Naye hajaingia, naye ana akili, naye ana akili, hataki ujinga. Naye mdogo wangu nimekukubali, usiingie kwenye mzozo wa malaya wazee. CAREN Simba sijawahi kuwa na tatizo naye wala Rushaynah, lakini Rushaynah anawashwa. We Rushaynah unawashwa nini? We Rushaynah, we CAREN Simba, hiyo liquor store yako. Hiyo liquor store yako. Maana tu jamani, saa ingine tuwe tunajiuliza yake hiyo liquor store. Maana mimi najua story yote ya liquor store. Mimi supposed to umbea you guys. Mimi ni bibi kweli na miaka 36, lakini mnajua Rushaynah umri wake. Mmemwona sura yake kwanza vizuri. Mmeona wrinkles. Jana nani kaona ile interview Roger Mastora alikuwa anafanya naye? Ana wrinkles usoni. Rushaynah hana utoto wowote, hata huyo CAREN Simba hana utoto wowote. Alikuwa na shoga yake wakawa wanaenda kumroga ule mcheza mpira, yule sijui mwanaume sijui ana, usimtaje jina, yule mwanaume sijui ana mke yule. Kuna kipindi huko anakuambia moto ulikuwa unawaka. Mimi si post umbea, I don't really like posting vitu vya watu, lakini navijua vizuri mno. CAREN Simba master huyo anamuita mkubwa, wote hao kiguna njia kwa waganga. Huyo Rushaynah na mwenzie viguna njia kwenda kuroga, ndo sijui ndo Fred awapende, na kwambia wanahangaika mchana na usiku, kwa sababu hiyo ndo biashara yao, hawana biashara nyingine. Hivi kweli jamani, tuendee mbele turudi nyuma. Mimi ndo maana huku kwenye Instagram yangu nasumbua sana, maana napenda kule TikTok, kule nalipwa hela. Wametu wamekaa live kabisa tu wananiongelea. Mimi Diva sasa sitakugombana naye. Huwezi kugombana mimi sana kujua kimbele. Eti za Elisa siwezi kugombana naye. Unamuweza, kakuzidi kila kitu, kakuzidi urefu, kakuzidi uzuri, kakuzidi akili, kakuzidi kila kitu. Rushaynah wewe una nini? Mjini hapo una nini? Maisha yako wenyewe ulikuwa unapambana, unakaa kwenye kibanda cha uani, mama yako ale chakula asubuhi, mchana, jioni. Maisha yako magumu, machafu, mabovu. We nani asiye kujua eti Mazda inaonekana mara moja moja? Mazda inaonekana kila siku. Mara moja moja, gari naiendesha kila siku. Ni kwamba mimi sio kahaba kama wewe kuhangaika asubuhi, mchana, usiku. Mimi sio kahaba kama wewe. Yaani mimi huwezi kunikuta na zurura zurura. Mimi nikitoka nyumbani ofisini, ofisini nyumbani. Mimi sijiuzi. Ase ndugu yangu, ili uishi lazima uhangaike, upate mabwana wa Kikongo, utoke uende Kongo, uende Dubai, uende Paris, huko kalalwe ndo upate hela. We, mi sio level yako, tafuta ingine. Hamna kitu kibaya kinacho disgrade a woman kama being a hoe. Hamna kitu kibaya kinacho disgrade a woman kama kuwa malaya, kahaba, being a hoe. Let me tell you guys this. Hivi mnajua yule Rushaynah, mnamjua yule? Niulizeni niwaambie. Yaani mimi si, yani kanishangaza, nilikuwa namshangaa. Kila nikiposti kuhusu Fred Vunjabei, huyo kakurupuka kaja kwenye page yangu una comment. Wewe nani unakuja kucomment kama nani? Fred labda awe kichaa. Yaani wewe unasema Fred labda awe kichaa. Unajua what is going on between me and him? Kwanza heshimu watu, usimdrag wenye mambo yako ya kipumbavu. Stop dragging people into your bullshit. Mimi unlike you, sasa nikwambie, mimi namheshimu mzee. Namheshimu na sitamwongelea yeye, na kuongelea wewe cha kubimbi ulioishiwa. Una mbele una nyuma. Ile Mazda unaweza kuinunua wewe mbwa. Ile Mazda unaweza kuinunua wewe. Wewe napokaa mimi unaweza kuishi. We mpaka ukopwe huko ulalwe na wanaume ndo kadange Dubai urudi ndo uishi. We huwezi kugombana mimi kwa sababu unanijua eti yule akili zake hazimo. Mimi hazimo kweli ndo unanijua leo. Bora mimi sina akili timamu kuliko wewe kahaba, malaya mchafu. Nani asiyekufahamu wewe? Hivi wewe nani asiyekujua? Kinondoni ile wote wanakujua. Mimi nakujua wewe miaka nenda arudi. Kwa nini ulifukuzwa kwenye ile duka ulikuwa unauza laptop? Maana hiyo ukiyataka ndo wanasema ukiyataka unayapata. Kwa nini ulifukuzwa kwenye duka unalouza laptop? Kwa nini? Hivi nani akujui wewe? Labda hawa watu wa Insta wamekuona juzi ulivyoolewa hapa, ukapata jina kwa ajili ya kuolewa. Mimi sijapata jina kwa ajili ya kuolewa. Wewe ulikuwa unaniuzia mimi laptop, umeajiriwa kwenye duka. Kwa nini ulifukuzwa pale? Kwa nini wewe ukai na marafiki? Ulikuwa unataka vikiki tu hapo ongelea upate vi interview. Kwa kipi dada? Koma tena unikome kabisa, mimi sio mwenzio. Na ana utoto wote jamani, mwangalieni vizuri, waangalieni vizuri hao jamani, jamani. Hawana utoto wowote. Mdogo Ana udogo gani? Mtu mzima namjua miaka na miaka.
Ukimwangalia kuna jua sio mtoto.
Uso wake tu unaonyesha sio mtoto. Ana utoto gani? Mimi namfahamu yule, nilivyomuona kaolewa nilishtuka. Huyu mtoto si alikuwa anauzaga laptop Kinondoni huyu yule. Nyinyi miaka ya zamani, huyo mwenzetu, huyo bibi mwenzetu mtu mzima, sema kwao sijui Shinyanga kunaitwa. Watu wa vile si unajua wana kama kauarabu fulani. Kwa hiyo kidogo anakuwa tofauti na Waswahili. Ukimuuliza kilichomleta kuja kwenye comment kwenye page yangu kuleta ugomvi nini, anajibuje? Maana mimi sijawahi kwenda kwenye page yake kucomment. CAREN Simba ndo huwa nachati naye TikTok saa nyingine, kwa sababu nilikuwaga nampenda, sasa hivi simpendi. Nimemuona kumbe CAREN Simba, kumbe nilivyokuwa naambiwa ndo vile. Huyo hapo, huyo CAREN Simba huyo nilikuwaga nachati naye vizuri. Lakini nimegundua hapo kinachowauma. Ngojeni tumalize utata. Kinachowauma hao wote wanawake hao wote walikuwa wanawake wa mtu mmoja.
Na ndio sababu.
Wote wanawake wa mtu mmoja hao. Ngoja tuweke vitu mbali. Ana miaka 25, wote wanawake wa mtu mmoja. Ninaongea tena mnisikize, wote walikuwa wanawake wa mtu mmoja. Mtu mmoja akawa wote.